Kuna watu wana nafasi alafu hawana impact kwenye maisha ya watu, na kuna watu hawana hizo nafasi lakini wana impact kwenye maisha ya watu. You must be intentional about it kwamba nataka kuinfluence watu. Mwaka unapoisha watu wawe wamechukua mielekeo fulani ya maisha kwa sababu yangu. You see, that is my mindset. Sema mimi ni kiongozi. Sema tena mimi ni kiongozi. Sema tena mimi ni kiongozi. Kwa hatima mimi ni kiongozi. Mtu wa ushawishi. Mimi ni brand. Brand ni nini? Nimeangalia kwenye Kiswahili wanasema brand ni chapa. Ile sio chapa hii, ile chapa ile kama unaelewa wewe na wewe hadi hiyo nikufafanulie wewe, nenda nyumbani wewe, kama yani zile zile zinawekwa kama hii, au kwenye chupa yako ya maji unakuta kuna muhuri umegongwa pale, kuna chapa imegongwa pale. I don't really like that. Natamani kungekuwa na neno lingine lakini ndo ambalo nimelikuta. Brand, what you're known for, kinachokutambulisha. Utambulisho wako wewe ni nini? Nini kinakutambulisha kwa dunia yako? Nini kinakutambulisha kwa watu wako? That is your brand. Na hauwezi kuwa branded hivi kama umekuwa hivyo kwa siku moja ama siku mbili, siku tatu. Ni vile ulivyo kwa uendelevu. Brand ni ubora wako wenye uendelevu unaofanya watu wategemee kunufaika na wewe kila wanapokutana na wewe ama huduma yako. Sio ubora wa mara moja, sio ubora wa kimatukio, ni ubora wenye uendelevu ambao unawafanya watu watarajie, wategemee kwamba wakikutana na wewe au wakikutana na kitu kinachokuwakilisha wewe, kama ni bidhaa yako, kama ni huduma yako, watarajie ubora fulani kutokea kwenye hivyo. Huo utambulisho ndio brand yako. Brand sio jina lako la biashara. Brand sio, of course hayo yote ni sehemu, lakini nasema kuna zaidi. Unaelewa ninachosema mtu wa Mungu? Haipaswi kuwa jina la biashara, haipaswi kuwa nembo unayoiweka kwenye bidhaa yako. Inapaswa kuwa ubora wa wewe, ubora wa bidhaa yako, ubora wa huduma yako. There should be some level of excellence, kiwango fulani cha ubora ambacho kinawafanya watu kila wakikufikiri ama kufikiri unachotoa wawe na matarajio ya kukutana na kiwango fulani cha ubora. And that becomes your brand. That brands you. Excellence brands a person. Do you know kinachofanya tumjie Mungu leo kama tulivyomjia jana na kesho tena tuje kwake ni kwa sababu Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Habadiliki katika asili yake, habadiliki katika ubora wake. There should come a point ambapo watu wanaweza kuwa na matarajio fulani na maisha yako kwa uendelevu. Kusema hivi, kama ni huyu tunajua huyu huaga na deliver matokeo. Kama ni huyu tunajua huyu huaga yupo katika ubora wake. Expectation ambazo watu wanakuwa nazo zinaamuliwa sana na uendelevu ambao umekuwa nao kwenye ubora wako. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Sema I am an excellent person. Sema I am an excellent person. Kataa kubadilika badilika. Leo uko in, kesho uko out. Leo uko kwenye ubora, kesho ueleweki. No, watu hawatakutegemea kama unabadilika badilika. Na wasipokutegemea hawatakuijia tena na tena, hawatakuhitaji tena na tena. Kinachofanya wakuhitaji tena na tena ni kule kukutegemea kwao. Na ili wakutegemee ni lazima uwe na consistency, uwe na uendelevu kwenye ubora unaotoa. So you become branded kwa sababu ya continuity kwenye ubora wako. Hamna brand ambayo inakuwa na nguvu kama haina uendelevu. Ukipata kiu unajua soda ya kwenda kutafuta, na unapoenda kuitafuta hauwazi kama itakata kiu yako au haitakata, kwa sababu hiyo soda imekuwa na uendelevu kwenye kukupa unachotarajia. Kila wakati ukipata aina fulani ya kiu unajua ukatafute nini. Ukipata kiu ya bangi, why is it that ukipata kiu ya soda hauendi kutafuta maji? Au kiu ni kiu? No. Unaijua kiu ya maji, unaijua kiu ya soda. Bwana asifiwe. Na sio tu soda, unajua hii kiu ya soda ni kiu ya soda gani? Unajua hii kiu ya soda ni kiu ya soda gani? You know. Na unaponunua soda yako, kichwani mwako tayari unaweza ukaanza kufeel energy ya ile soda ikitembea. Yaani unajua nini ile soda itakufanya. Why?
Recipe za ile soda hazibadiliki. Yaani wale hawakaagi hivi waseme, nafikiri leo kipimo tupunguze kidogo cha ingredient fulani kwenye hii soda. They don't do that. Vipimo viko fixed. Ndio maana product inayotoka matokeo yake ni yale yale kila wakati. Unaweza uka count on it kwamba nikishika product fulani matokeo yatakuwa ni 1 2 3. Mtu wa Mungu, ukifikia hapo kwenye mambo yako umefika mahali pazuri sana. Yaani unakuwa ni mtu ambaye unachokitoa kiko kwenye kiwango fulani cha ubora wakati wote. Hallelujah. I said hallelujah. I said hallelujah. Mimi ni mtu bora. Yaani unaamua kwamba mimi nitakuwa ni mtu bora wakati wote katika mazingira yote. And so people can expect that kuhusiana na wewe. That is why tunamwijia Mungu tena na tena na tena kila wakati. Kwa sababu Mungu ni yule yule, habadiliki. Unatakiwa ujifunze na wewe kuwa kama Mungu wako, uwe ni yule yule usiyebadilika. Ukiamua kuwa mtu wa ubora, ukutwe ni mtu wa ubora. Ukiamua kuwa mtu mwaminifu, ukutwe ni mtu mwaminifu. Kinachobadilika badilika hakitegemewi. Kinachobadilika badilika hakitegemewi. You see, hata humu makanisani tu kuna watu hatuwezi kuwategemea kwa sababu wenyewe wanaendaga na mizuka. Yaani kuna wakati hivi roho aki, can we really depend on you? Can we really really depend on you? Are you dependable? Watu wanaweza kutarajia furaha wakiwa na wewe au itakuwa itakavyokuwa siku hiyo. Nikiwa kwenye mood nzuri, praise the Lord. I said hallelujah. So there has to be continuity. Sema uendelevu. Uendelevu ndio unao kubrand. Ni mtu wa hovyo kama una uhovyo kwa uendelevu. Ni mtu mzuri kama una uzuri kwa uendelevu. Praise the Lord. Hallelujah. I said hallelujah. So really kinachokubrand na brand yako ikawa na nguvu again, sio hizo chapa ambazo zinawekwa kwenye ofisi, majina sijui, kwa sababu sometimes mnaweka majina makubwa alafu product ambazo mnatoa zinakuwa ni za uongo. Hallelujah. By the way, ushauri wangu, msiite biashara Golgotha Restaurant. Wapendwa wao, mnakuwa na shida gani? Mnaamini mkiweka jina la ndio upako, yani ndio inavuta watu. Anasema Bethel Barbershop. Nitajeni, simnayo kule mtaani au nitajeni, mbona Kisimani? Getsemani, Getsemani, Sayuni, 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 Sayuni. Yaani unaamini somehow kwamba ukiweka hilo jina ndio. Let me show you some few things. I wanted to say something alafu nikaishia njiani kwamba ukuni matokeo ya training, right? I should show you that one. That one nilitaka ni unategemeka. Watu wanaweza kukutegemea na mategemeo yao yasiwe bure. Mimi napata ugumu kufanya kazi na watu ambao wanabadilika badilika kama weather. Saizi jua linawaka, baadaye halipo. Saizi baridi, baadaye joto. Yani kuna watu they are that way. Refuse that. Ukishajua unavyopaswa kuwa, hakikisha uko hivyo katika mazingira yote, katika hali zote. You getting what I'm saying? Yes. Kama una provide service, unatoa ni huduma, ufanye kwa ubora wako wote unaojua kufanya. Umekwazwa nyumbani, mambo yako hayaendi vizuri, sio biashara yetu, ni biashara, ni mambo yako hayo. What is going on nyumbani kwako ni vitu vyako. You see, kuna watu ukikorofishana na watu nyumbani, mpaka sisi ukituijia utafikiri tulikuwa sehemu ya watu wa nyumbani kwako ambao uligombana nao. Hamjui napitia mangapi. Wewe unajua tunapitia mangapi? Kila mtu anapitia anayopitia. Yaani tukisema wote tujibebe kutegemeana na tunayopitia, bro, hatutakaa pamoja. Hatutakaa pamoja. Tunayoyapitia ukilinganisha na unayoyapitia utagundua wewe hauyapitii yoyote, umekaa tu mahali fulani, hupitii chochote. Fanya kazi ovyo ovyo, mahusiano ovyo ovyo, moods zina swing swing tu ovyo. Unapitia kitu eti sasa wewe unapitia kitu. Matendo 7:22. Sikia, sikia rafiki yangu. Watu hatujali unachopitia. Naturally watu ni wabinafsi. Hawataki kujua unapitia nini. Wanachotaka wenyewe udeliver matokeo unapotarajiwa kudeliver matokeo. Hatutajali, yani ndo wewe ndo unayejua kwamba unapitia matatizo fulani fulani. Sisi hatutajali. Sisi tutakuchukulia wewe ni mtu wa hovyo kwa sababu umefanya mambo yako hovyo ulipokuwa na sisi. Na hata ukijaribu kuexplain, watu hawachukui explanation zako, wanachukua delivery yako. Ulideliver vizuri ama vibaya. That is what people live with. Matendo 7:22. Let's be quick. Matendo 7:22. Musa akafundishwa hekima yote ya Wamisri, akawa hodari wa maneno na matendo. Musa akafundishwa hekima yote ya Wamisri. Maanake akapewa akili, akapewa ufahamu, Akapewa elimu, na kwa sababu ya mafunzo aliyoyapata akawa nini? Hodari wa maneno na matendo. Uhodari ni matokeo ya mafunzo. Akafundishwa, kwa hivyo akawa hodari, manake akawa na nguvu. Hii scripture ina contradict kidogo, kwa sababu Mungu anapomtokea Musa, Musa anasema mimi sijui kuongea, mnakumbuka? Lakini kwa mujibu wa maandiko anasema Musa alikuwa ni nini? Hodari wa maneno na matendo. Kwa wale ambao ni wanatheolojia mtatusaidia, but as far as tukinyoka na ile andiko linatuambia Musa alikuwa ni mtu ambaye ikifika kwenye issue za maneno, issue za kuongea, you can't beat Moses. Wewe ndo ambaye unafikiri ni sifa kusema yani mimi siwezi kuongea, yani mimi siwezi kujielezea. Unatoa hayo mambo utafikiri ni ushuhuda, yani utafikiri ni jambo la utukufu yani. Kwenye dunia hii ambayo ina run kwa kutegemea vinywa vya watu, maneno ya watu, lazima uwe hodari wa maneno. Kusudia nitakuwa hodari wa maneno. Yani nikikaa hivi kuanza kuongea, maneno yangu yatamove mioyo ya watu, yatamove akili za watu. You should fight this thing ya kusema mimi siwezi kuongea, mimi ni yani siwezi kujieleza. Kama ndio hali yako hiyo, usiichukulie kama sehemu ya maisha yako. You should start fighting it now. Haupaswi kuwa hodari wa kutenda peke yake, lazima uwe hodari wa maneno pia. Kuna wakati ili watu wakupe nafasi ya kufanya, nafasi ya kutenda, unatakiwa utangulie kwanza kuwa umeongea. Actually sio kuna wakati, mara nyingi, si ndio watu wa Mungu? Ndio maana hata ofisi hawakupi practical kabla ya nini ile wanafanya oral, because they want to hear you. Kabla watu hawajakupa nafasi ya kufanya, kuna conversations zinaendelea. Labda ni biashara, si ndio? Mtu kabla hajakupa tenda, lazima kuna mazungumzo yanaendelea pale. Na tenda nyingi zitapotea kama wewe sio hodari wa maneno. Kwa unaweza kawa ni hodari wa matendo, ni kweli, lakini kwa sababu sio hodari wa maneno, hayo matendo hata hukuyafikia kuyafanya. Wewe unasikia anachosema? Yaani mimi siwezi kujieleza. Fight that thing. Fight that thing. Pigana na hiyo kitu isikufurahishe. Isikufurahishe hiyo kitu. Acha maneno yako ya move mioyo ya watu, ya move akili za watu. Kusudia kwa maombi, kusudia kwa kupractice. Jifunze uhodari wa maneno. I told you, kama una ugumu sana wa kuongea mbele za watu, anza kuongea mbele za Mungu. Sio maombi, yani sio kuomba, yani kuongea, yani hivi ukiwa peke yako. Uwe na talking sessions peke yako. You don't know. You don't know mimi when I was learning this thing, and I am still learning. Mimi hamna mtu nimemhubiria sana kwenye haya maisha kama ninavyojihubiria mimi. Yaani mimi ninavyokuja hapa, yani nakuwa nimejihubiria mno yani. Jana tu yenyewe nimejihubiria hapa. Nilikuwa natembea hapa muda mrefu, nilikuwa natembea hapa. Kwa hiyo brand, influence, I'm talking to myself. Kwa sababu pia mimi nahitaji kuhubiriwa, nahitaji kusikia hiki. Bwana asifiwe. But I build my confidence mpaka leo hii mimi naongeaga nikiwa peke yangu. Na nimesimama mbele za watu sijui mara elfu ngapi. Uwe na talking sessions. Ukiwa kwenye talking sessions zako unaanza hadi kuchagua tone ambayo unataka kuwa unaongea nayo, namna ambavyo unatakiwa kuwa unaongea. Hivi nyie mnasikia nyie? Mmekaa kama vile naongea mambo yasiyokuwa na maana, alafu tukiwapa mjieleze. Praise the Lord. Musa akawa hodari wa maneno. Akawa hodari wa maneno. Akawa hodari wa maneno. Natamani hii iwe ni sifa yako. Uwe hodari wa maneno. Deals kubwa zinakuja mezani. Kuna watu anataka kufanya na wewe kitu kikubwa sana, ila akikusikiliza anaogopa. Yaani udhaifu wako kwenye kujieleza unafifisha hata udhaifu wako kwenye kutenda. Bwana asifiwe. Unajijua kabisa wewe sio mzuri wa kuongea. Hau practice, haujifunzi. Tutorials ziko kibao huko YouTube. Watu wanafundisha namna ya kubuild confidence. Watu wanafundisha namna ya kuzungumza ukiwa kwenye official engagement, namna ya hayo mambo yako kibao. Ila wewe sasa umeshachaguaga kwamba wewe sio mtu wa kuongea. Choose different today. I said choose different today. So Musa akawa hodari wa maneno, akawa hodari wa matendo kwa sababu alifundishwa. Maana yake ni hii. We, sikia, sikia. I hope naelewa kwamba Musa alipitia training ya uongozi, ndio? Kwa sababu yupo ikulu ya Farao. Na hauwezi kuwa mtu wa influence kama hujafundishwa kuongea. Maana yake akina Musa walikuwa wanakalishwa kwenye madarasa ya kuongea. Do you know why this is important? Kwa sababu wewe unatakiwa uanze kuwakalisha watoto wako. Uwakalishe watoto wako kwenye madarasa ya kuongea.
Anza kumfundisha mwanao kuongea. Kuna watoto unakutana nao ni mdogo, lakini mambo anayoongea mpaka unasema hey. Alafu kuna mwanao na yeye akianza kuongea unasema hey. Kuna watoto ambao uwezo wa kuongea unakuja kama natural ability, hawahitaji kujitahidi. Lakini kuna watoto wanafundishwa kuongea. Watu ambao walikuwa kwenye familia za kiutawala, za kiuongozi, za kifalme kama kina Musa, walianza training ya kuongea wakiwa watoto wadogo. Kwa mtoto anafundishwa tangu akiwa mdogo kwamba wewe ni mfalme, mfalme haombi. You don't beg, kings don't beg. Wewe ndo mwanao akiona tu mgeni hivi amepewa soda anaanza kulilia soda. You see, unaona hizo mambo hizo. If you trained your son, your daughter kwenye kingship, there is a way anajibeba. Unamfundisha mwanao you are a king, kings don't beg. Kafundisha katoto kaanze kuongea vizuri, kaanze kuongea sense. Sasa kuna watoto they are too quiet, yani hawawezi kabisa kuongea. Sasa unamwangalia huyu mtoto unasema hivi udogo akiendelea hivi maisha yake mazima mpaka akaja kuwa mtu mzima itakuwaje? Meanwhile kuna upande wa pili watoto wengine wanaongea kupitiliza. Alafu wazazi wanaona hiki ni kitu kibaya, kwa wanaanza kuzima ile tabia ya mtoto kuongea. Meanwhile hiyo kitu ya kuongea ni natural ability ambayo mtoto amezaliwa nayo, na ukute maisha yake ya baadaye yamefungamanishwa na kuongea kwake. Ila wewe mzazi haupendi mtoto awe anaongea ongea sana, kwa unaanza kuua ile ability yake ya kuongea. Kila kakitaka kuanza kuongea unakazima, kila kakitaka kuanza kuongea unakazima, makonzi, makofi, yani ni shida, yani ni shida. There is a place ya mzazi kuwa responsible kucontrol tabia ya mtoto. Of course, kama mtoto anaongea sana, una wajibu wa kumsaidia at least aanze kujua wakati wa kunyamaza, wakati wa kuongea. Ila usizime uwezo wake kabisa. Na wakati wa kuongea ukifika, aongee nini? Grow huo uwezo wa kuongea ambao mtoto anao, usiuzime. Kuna watu leo maisha yao mazima yanategemeana na wao kuongea. Hawana kitu kingine wanachofanya, wanaongea tu. Yaani ndo maisha, wanaongea tu. Na wewe mtoto wako amekuja na hiyo gift ya kuongea, ila kwako wewe hiyo sio kitu. You quench that thing. No, it is not right. It is not right. Ni bora kuitengenezea hiyo kitu mazingira iwe kwenye mkao mzuri. Bwana asifiwe. Kanisa la Bwana, haleluya. Kanisa la Bwana, haleluya. Kuongea sana sio kitu kibaya. Kuongea sana upumbavu ndio kitu kibaya. Mtu kama anaongea sana, anachohitaji ni kupewa tu akili, ili akiongea sana awe anaongea sana akili. Sasa mwanao wewe unamzimazima hivyo, kumbe mwanao maisha yake yatakuja kufikia mahali ambapo anaongea nusu saa, analipwa hela ambazo mtu ambaye anafanya kazi huko ya masaa mangapi hawezi kulipwa kwa kuongea tu. Bwana asifiwe. Haleluya. Hivi kwa mfano mtu kama mimi ningeanza kufundishwa kuongea tangu nikiwa mdogo, singekuwa na balaa. Yaani imagine hivi mzee wangu angegundua, kwa sababu najua ni kazi ya wazazi, siongee kwa ubaya, ni kazi ya wazazi kugundua hatima za watoto tangu wakiwa watoto wadogo, ili wajue namna ya kuwasaidia, si ndio? Imagine mzee wangu angegundua kwamba hili lidogo maisha yake yatakuja kutegemea kuongea, alafu nianze kujengwa kwenye hiyo njia. Mimi hapo unavyoniona, nilipofika darasa la 5 babangu alinipeleka shule ya karate. Shida yako ni dharau. Unaona shida yako ni dharau kwa sababu wanichukulia poa, sio? Jichanganye bro, nikuoneshe jambo. Yeah. Hauwezi kuamini. Sio story. Mimi na mdogo wangu anayefuata Mike, tukachukua hadi mikanda kabisa. Tuna mikanda na black belt. Kwa msiwe na shaka yoyote, hatari ikitokea. Hallelujah. But I'm just thinking kwamba vipi kama kungekuwa kuna shule ya kufundisha watoto kuongea, kwa sababu hizi ni skills za maisha ambazo shuleni watu hawafundishwi, majumbani hawafundishwi. Kwa unakuta kama mtu ana uwezo wa kuongea baadaye, ni uwezo ambao amejijengea tu mwenyewe yani, ila hakusaidiwa kwenye mfumo ambao ni systematic kukuza uwezo wake wa kuongea.
I think social skills ni muhimu sana. Wazazi tuwafundishe watoto tangu wakiwa wadogo. Uwezo pia wa kuzungumza. Katoto kanakaa peke yake asubuhi mpaka jioni. Katoto hakana rafiki. Hausikii hata mara moja mwanao akisema habari za rafiki yangu fulani, rafiki yangu fulani. Wewe haikushtui. Haikushtui. Yani muda unaenda husikii. Hivi unajua watoto ni rahisi sana kutengeneza marafiki. Oya. Si ndio? Yaani watoto wanakuwaga na marafiki hadi rafiki yangu fulani, rafiki yangu fulani. They are so easy kwenye kutengeneza marafiki. Ila wewe mwanao au mtoto wa nani yako hausikii akiongelea habari za rafiki yangu fulani. Usifikiri it's a good thing. Usifikiri it's a good thing. It's not a good thing. Huyu mtoto anahitaji msaada. Kama hawezi kutengeneza marafiki akiwa mdogo, atatengeneza marafiki utu uzimani. Akishajua mambo ya kusalitiana yamo, kwa sababu watoto hawajui hizo story. Akianza kujua kuna kusnitch. Akianza kujua hayo mambo yote hayo. Bwana asifiwe. Kanisa Bwana asifiwe. Kanisa Bwana asifiwe. Kanisa Bwana asifiwe. So tuwe na responsibility ya kuwa train watoto kwenye mazungumzo, waanze kuongea. Train your, fundisha wanao kuongea. Mpe session hapo, mpe, utajua mwenyewe. Kama hujui namna, tulipe hela tukufundishe namna ya kufundisha watoto wako. Sina si wachungaji tunaongea sana. Imagine juzi nilikuwa nakasoma kabisa namna ya kumsaidia mtoto hivi kuwa hodari wa maneno. Wewe ukiwaza kuwa mzazi unawazaga nini? Au atakuwa vile Mungu alivyomwandikia? Bwana asifiwe. Amniitikii? Musa akawa hodari wa nini? Wa maneno na matendo. Kwa sababu gani? Alifundishwa. Kwa sababu gani kanisa la Bwana? So Musa alipewa training kabisa yani ya kuongea. Alafu akafundishwa pia training ya kufanya nini? Akapewa training ya kufanya. Paka umefikia utu uzima huu, hauna uhodari kwenye chochote kati ya mambo haya mawili. Sio hodari wa maneno, sio hodari wa matendo. What a tragedy. Sio hodari wa maneno, sio hodari wa matendo. What a tragedy. Sema nitakuwa hodari. Sema tena nitakuwa hodari. Sema nitakuwa hodari. Mfanyabiashara, kuwa hodari kwenye biashara. Mfanyakazi umeajiliwa, kuwa hodari kwenye hayo. Na ni matokeo ya training. Get yourself into trainings. Get yourself into trainings. Get yourself into trainings. Go train yourself. Kanisa la Bwana, hallelujah. Kanisa la Bwana, hallelujah. So, we talk of building yourself a brand, right? Become a man of influence, right? Hayo mambo yote yanakuja kufanya unakuwa na jina kubwa mjini. Kwa sababu unajua tumekuwa tunaongelea habari za kumiliki malango na miji. Unapaswa kuwa mtu mwenye jina kubwa hapa mjini kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya watu wako. Let's get into scriptures. Soma maandiko yafuatayo kwa haraka. Sema mimi ni bora. Sikusikii, sema mimi ni bora. Sema mimi ni brand. Sema nina ushawishi. Hallelujah. Okay, Matendo Mithali 22 mstari wa kwanza. Nisomee Kiswahili quickly alafu nikusomee kwenye TPT. Alafu pia Mhubiri sura ya 7 mstari wa kwanza. Let's be quick please.
Biblia inasema heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu. Jina jema
Heri kuchagua jina jema kuliko mali Nyingi. Mhubiri 7 mstari wa kwanza.
Inasema, heri sifa njema kuliko marhamu nzuri.
Heri sifa njema kuliko malhamu nzuri. Haya maandiko yote yanaongelea kitu kimoja. Bwana asifiwe. Hiyo Mithali 22 mstari wa kwanza anasema ni heri jina jema kuliko mali nyingi. Mhubiri 7 mstari wa kwanza anasema heri sifa njema kuliko malhamu. Malhamu ni manukato ya thamani, si ndio? Bwana asifiwe. Kwa mujibu wa maandiko, hizi hesabu ambazo ziko tofauti kabisa na maisha yetu ya kila siku wengi tunavyofikiri. Kwa mujibu wa maandiko anasema hivi, kama kuna uchaguzi wa mtu kujitengenezea sifa njema katika jamii yake, kwa dunia yake, kwa sababu anaposema jina jema ni sifa njema, si ndio? Jina la mtu ni sifa ya mtu. Haongelei jina hapa kwa maana ya jina jema Barnaba. That's not what he's talking about. Anaongelea sifa. Anasema ni heri mtu awe na sifa njema kuliko mtu awe na mali nyingi. Sikia mtu wa Mungu, kwa mujibu wa maandiko, you have to get what I'm trying to tell you. Kwa mujibu wa maandiko, upande huu ikiwekwa sifa njema na upande huu zikiwekwa mali, anasema hivi, mtu mwenye akili anatarajiwa aiendee sifa njema kwanza kabla ya kuendea mali kwanza. Lakini watu wengi kwenye practice za maisha watakimbilia mali kuliko kujali kuwa na sifa njema. Isn't that true? Ili mtu apate mali yuko tayari kufanya chochote, hajali atamuumiza nani, hajali atafanya vitu gani viovu hapo katikati, hajali chochote, maadamu anaweza kupata mali yuko tayari kufanya kitu chochote. Ila kwa mujibu wa maandiko, ushauri wa maandiko, maandiko yanasema hivi, acha mali kwanza, kimbizia sifa njema. Why is that? Ukiachana na habari ya kumpendeza Mungu kufanya nini? Why is that? Ni kwa sababu, listen to me, listen to me, listen to me, listen to me. Sifa njema, kwa mtu mwenye sifa njema, kwa mtu ambaye unaheshimika, hiyo hali ina purchasing power ndani yake. Pesa tunahitaji kwa sababu ina purchasing power, inanunua vitu, si ndio? Sifa njema vile vile na yenyewe inanunua vitu. Na ukweli ni kwamba kuna wakati sifa njema, unapokuwa na sifa njema, unaweza ukapata vitu ambavyo pesa isingeweza kukupa. You didn't get what I'm saying. Did you get what I'm saying? Kuna milango fedha haitakufungulia, lakini reputation yako itakufungulia. Kuna mahali unaingia na watu hawajali una shilingi ngapi, reputation yako imekutangulia, imekusemea, sifa yako imekufungulia milango kabla wewe hujafika kimwili. Ndio maana watu wa Mungu, especially kizazi hiki, watu tunaishi kwa kujisahau sana. Tunaishi maisha ambayo yako loose sana. Hatujali namna tunavyojichafua, hatujali namna tunavyochafua majina yetu, tunavyochafua sifa zetu. Vingi ya vitu ambavyo tunafikiri kwamba ni kawaida ya ulimwengu huu wa Gen Z vinaweza vikakukosti baadaye. Be very careful namna unavyoyabeba maisha yako. Reputation unayojitengenezea, sifa unayojitengenezea kwa watu ni kitu cha muhimu sana. Watu kama akina Daudi wametajwa ikulu sio kwa sababu ya pesa zao, lakini kwa sababu ya reputation walizonazo. Watu kama akina Yusufu wametajwa ikulu sio kwa sababu ya mali walizonazo, lakini kwa sababu ya sifa njema walizonazo, uwezo walionao. Let people know you in a way ambayo itawapa ujasiri wa kukutaja wewe mahali popote wakati wowote bila tashwishwi kwenye mioyo yao. Hai, nimesema tashwishwi. Nimeanza kuzeeka eti? Hiyo ni neno zito sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Heri jina jema. Usijichafue unapokuwa kwenye harakati zako za kutafuta hela. Usijichafue unapokuwa kwenye haso zako. Keep yourself clean. Keep your name clean.
Na utakuja kugundua kwamba watu tunaoishi nao hovyo hovyo, tunafanya mambo ya kipumbavu mbele yao, tunajichafua chafua tu wanatuona, na tunafanya hivyo kwa sababu tunaona tu ni watu ambao hawana chochote wanachoweza wakatupa. Sisi tuko nao level moja, wamefuria tu kama sisi wana. Sasa huyu atanipa nini huyu? You come to find out later kwamba maisha yana mafumbo mengi sana. Mtu ambaye uko naye chini leo, kesho story inaweza kuwa tofauti. Na huyo ndo ambaye anaweza kuja kuhitajika kukufanyia recommendation mahali fulani. I've told you many times, waliomtaja Yusufu kwa Farao walikuwa ni watu aliokuwa nao gerezani, wafungwa wenzake. Mambo yakabadilika pap, yeye amebaki gerezani, wenzake wametoka kimaisha. Wakawa na ujasiri wa kumtaja kwa Farao kwa sababu walimuona alivyokuwa kibehave walipokuwa pamoja gerezani. So the people ambao uko nao sasa hivi, usifikiri kwamba hawana kitu wanaweza wakafanya na maisha yao, maisha yako. You don't know nani atakuwa nani kesho. Wewe mwenyewe unajua kuna marafiki zako unawapenda kabisa na ni wana wa moyo kabisa, ila kuna mahali huwezi kuwataja. Kumfanyia recommendation, unajua huyu mwana, yani nampenda huyu mwana na ninamuombea atoboe, lakini siwezi kumfanyia recommendation mahali fulani. Yaani wakikuuliza una mtu yeyote, ukiwaza hivi ninaye, lakini najua akija hapa hatachafua tu jina lake, atachafua na la kwangu. Don't we have those people? We do. We have those people. We have those people. Sema heri jina jema kuliko pesa. Ushauri wa maandiko. Maandiko yanasema hivi, jina lina purchasing power kubwa kuliko pesa. Mahali pesa itashindwa kukufungulia, jina linaweza kukuingiza. Sifa yako ikoje wewe? Eti sifa yako ikoje? What are you known for? Sifa yako ikoje? Truly, sifa yako ikoje? Hivi watu wa Mungu, unajua inagharimu ujasiri kiasi gani kuweza kumtaja mtu mbele ya mfalme? Daniel na Yusufu wametajwa mbele ya mfalme. Kumtaja mtu, yani kumrecommend mtu mbele ya mfalme, inatakiwa uwe na imani kubwa sana na huyo mtu. Na hao jamaa hawakuwa na wasiwasi, wakasema huyu jamaa anasema nimemwona Daudi, kuna kijana mmoja kijana wa Yese, hii mambo ataipiga hutaamini, tumlete. Na dogo akaja akadeliver. Yusufu akaja akadeliver. Wewe sasa unapewa recommendation kila siku, na kila ukiwa recommended unamkumbusha aliye kurecomendia kwamba we umejichanganya. Mwanzo 12 mstari wa 2. Please nisaidie kusoma haraka. Sijui kwa nini niliweka maandiko mengi ya Kiingereza hapa. Nilifikiri kwamba ningesoma na Kiingereza ili muweze kuona vizuri.
Biblia inasema,
Okay.
nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako,
Na kufanya nini kanisa la Bwana? Kufanya nini kanisa la Bwana?
na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Sema kulikuza jina. Ni ahadi ya Mungu kwamba atalikuza jina lako. Ni ahadi ya Mungu kwamba atalikuza jina lako. Ni ahadi ya Mungu kwamba atalikuza jina lako. Dar es Salaam jina lako lisiwe dogo. Tanzania jina lako lisiwe dogo. It's a promise, ni ahadi ya Mungu. Kama unavyoendaga kuomba Bwana atimize ahadi nyingine kwenye maisha yako, unapaswa kuwa na ujasiri wa kuomba ombi hili pia. Baba, kwa mujibu wa neno lako umesema utanipa jina kubwa. Sasa najua haya maneno alikuwa anaambiwa ni Ibrahimu. Kwani yale mengine unayoombaga ulikuwa unaambiwa ni wewe kwenye Biblia? Kuna mtu anasema hasa hili alikuwa anamwambia ni Ibrahimu. Yale mengine ni wewe, ulikuweko wewe kwenye Biblia. Aliposema nitakuondolea magonjwa, alikuwa anaongea na wewe, ulikuweko? Choose to believe this one. Chagua kuamini hii habari. Bwana amesema atakupa jina kubwa. Na the reason ya wewe kupewa jina kubwa, anasema ni ili uwe baraka. So kumbe kuna wakati ili Mungu akufanye wewe kuwa baraka kwa watu wengi zaidi, anakupa jina. Kwanza nataka uone kwamba jina kumbe watu hupewa. Anasema nitakupa jina. Anasema nitakupa. Kumbe kuna watu wanapewaga. Yaani watu, Bro, kuna watu ni wakubwa sana, wana majina sana. Akiwa tu hivi kwa watu hivi ndo anaweza kusema nilifanya hiki, nilifanya hiki. Lakini ukienda kukaa naye hivi one on one atakwambia kwa kweli ni Mungu tu amenisaidia. Anasema ni Mungu amenipa hili jina. Kwa nini Mungu anampa Ibrahim jina kubwa? Kwa sababu Mungu ana agenda na Ibrahimu. Anasema nataka uwe baraka kwa watu wengi. Kwa nakupa jina kubwa ili kwa maana nakupa umaarufu. Watu wa Mungu, nani anataka umaarufu ndani? You see, unaona mikono ilivyochelewa kupanda. Kwa sababu bado mpaka saa hii unawaza yani nimejifunza kuridhika. Oh. Wangapi tunataka majina makubwa mjini? Haleluya. Kwenye industry yako kama ni mfanyabiashara, tukitaja wafanyabiashara wa nguo, tukitaja ile top list pale, kuta umetulia pale. Hii mambo hii unafanya vitu na sisi studio sisi tunakujua. Hii mambo unatakiwa uikatae, unatakiwa uichukie kwa nguvu zako zote. Ni ahadi ya Mungu kukupa jina kubwa town hapa. Haleluya. Sema jina langu litakuwa kubwa. Sema jina langu litakuwa kubwa. Sitakuwa mtu wa ziada hapa town. Haleluya. Mungu ametoa ahadi, anasema I'll give you a great name. Nitakupa jina kubwa. I'll make your name great. It's a promise, watu wa Mungu, ni ahadi ya Mungu. Kwa sasa unaanza kuidai hii kwenye maombi. Baba, kama ulivyosema kwenye neno lako, nipe jina kubwa. Now check this. Anasema nitakupa jina kubwa kwa sababu gani? Nataka uwe baraka. Nataka uwe baraka. Hey, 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 hey. Look at me, look at me. Mungu anakupa jina kubwa hili. Mungu anakupa jina kubwa hili. Let me explain. Mungu baada ya Kristo kufa, alipotaka kumfanya Kristo kuwa baraka ulimwenguni, maandiko anasema akamkirimia jina, akampa zawadi ya jina. Na lile jina halimnufaishi yeye kwa sababu hana anachohitaji, ametoshelezwa. Lile jina alilopewa Kristo linatunufaisha sisi aliyotufia msalabani. Kwa lile jina la Yesu linatupa access mahali ambapo tusingeweza kuingia wenyewe. Linatupa kufanya mambo ambayo tusingeweza wenyewe bila hilo jina. So Mungu akitaka kukuongeza, kukufanya uwe baraka kwa watu wengine, anakupa jina ambalo wengine wanaweza wakalitumia kama ngazi ya kupandia kufika mahali pao pa juu. Kanisa la Bwana, haleluya. Wanaweza wakaingia mahali na wakagonga mlango na ule mlango ukakataa kuwafungukia mpaka walipojitambulisha kwa jina lako. Nimetumwa na fulani, nimekuja kwa jina la fulani, nimekuja nina barua ya fulani, nimekuja kwa simu aliyopiga mtu fulani. You see, ufike mahali jina lako linaweza likawafungulia watu milango kama jina la Kristo linavyotufungulia milango. Anasema nitakupa jina kubwa ili uwe baraka. Nitakupa jina kubwa ili uwe baraka. Nitakupa jina kubwa ili uwe baraka. May God give you a great name in this nation. Bwana akupe jina kubwa hapa mjini, akupe jina kubwa kwenye hili taifa, ili liwafungulie wanao milango, wanaofuata baada yako waingie mahali sio kwa sababu yao. Oh, hallelujah. I said hallelujah. I said hallelujah. I said hallelujah. Kwa ajili ya watu wako Mungu anasema nitakupa jina kubwa. I'll give you a great name. Hallelujah. Please be seated for a minute. Tunapoangalia kumbe jina linawafungulia watu milango. At the same time kuna watu milango yao inafungwa kwa sababu ya majina fulani. Yaani mtu fulani alitaka kabisa hivi kupewa nafasi mpaka aliposema naitwa Kenneth Mwabulambo. Sasa Mwabulambo yupi? Mwabulambo yule. Alipomtaja tu huyo mzee, mlango ukafungwa. Huyu mzee aliishi maisha yake kwa namna ya hovyo ambayo inawafungia watu milango badala ya kuwafungulia watu milango.
Sema jina langu litawafungulia watu milango. Sema jina langu litawafungulia watu milango. Sema tena, jina langu litawafungulia watu milango. Sema jina langu litawafungulia watu milango. Do you believe that? Hallelujah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. One of ours alienda mkoa gani sijui huko. Mmoja wetu hapa alienda mkoa wa mbali kabisa, akasema wamemsikiliza, wamempuza puza, wamempuza puza mpaka waliposhika CV yake, mtu anasoma jina. Alipolisikia jina lile la mwisho wakati wanaongea, akajua tu hawa watakuwa ni wa ule ukoo, anamjua mtu fulani. Ila baadaye aliposhika ile CV akakuta jina la katikati linalo specify kabisa, wewe ni mtoto wa mzee fulani. Wewe ni mtoto wa mzee fulani. Imeisha. Mzee fulani, haleluya. Mzee fulani, haleluya. Ishi maisha yako ukijua kuna wakati watoto wako watabeba jina lako mahali fulani. Swali, litawafungulia mlango au litawafungia mlango? Mtu wa visasi visasi tu, unagombana na watu kila saa. You. Praise the Lord. I said praise the Lord. I said praise the Lord. I said praise the Lord. Hallelujah. Lastly, now as we talk of a great name, Mungu anasema nitakupa jina kubwa. Kwa kuna wakati Mungu anaweza kukupa jina kubwa kwa maana ya akakupa umaarufu ambao kwa kweli kabisa ule umaarufu unakuzidi. Ushakutana na watu, yani likitajwa jina lao hivi unasema, unahisi siku ukikutana naye utakutana na maajabu ya ajabu. Ila siku unayokutana naye unapata hata ugumu kuamini kwamba huyu ndo yule, kwa sababu jina ni kubwa alafu yeye ni mdogo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna watu wana majina kuliko uwezo wao, wana majina ni maarufu kuliko capacity walionayo, ni maarufu kuliko uwezo wao wa kutokezesha matokeo. They are that big. Ila ukikutana naye, unajua even Paulo mwenyewe anasema hivi, nimesikia watu wanasema kwamba oh, huyu mwamba akiandika nyaraka zake zina nguvu, ila akitokea anaonekana ni dhaifu kweli kweli. Yaani kuna reputation ilimtangulia Paulo, kwa sababu waliokuwa anaongea nao walikuwa anawaandikia, ila hawajawahi kumuona face to face. Siku wanavyomuona face to face akasema, huyu ndo Paulo, huyu ndo Paulo. Kwa sababu ya muonekano wake wa nje. Ila Paulo anasema hivi, nikija nitawathibitishia. Unajua Paul? I like that man. Anasema hivi, nikija nitawathibitishia kwamba uzito wangu ule ulioko kwenye nyaraka uko. Yaani don't be mistaken about it. Usifikiri kwamba muonekano. No, I am as big as mlivyodhani mlipopata nyaraka zangu. Lazima uweze kuvalidate. Sifa yako ikikutangulia sehemu, siku ukitokea waoneshe kwamba walipata sifa nusu. Mnamkumbuka Malkia wa Sheba? Akamwambia Suleiman, akasema, hey, waliniambia habari zako lakini hawakuniambia habari yote. Kwa sababu alikutana na show fulani, yani Suleiman alikamia. Alafu yule alikuwa mwanamke mzuri, unaelewa? Kwa Suleiman kuna namna hivi alipiga show fulani, yani kuna namna Suleiman alidemonstrate mambo yake kwa yule mama. Kwa sababu tunamjua Suleiman ni mzee wa mapenzi. Unaelewa Suleiman yani ni mzee wa totos, yani ni mzee wa bebes. Kwa ile bebe ilipokuja imetoka nchi ya mbali na imekuja na mali, imekuja na hela. Suleiman alihakikisha hii bebe itaondoka hapa, nimeionyesha the best of who I am. Look at yourself. I love you. Uoneshe maajabu yoyote. Wewe una shida wewe.
Onesha hiyo mali kwamba wewe ni kitu. Tell them. Tell who? Wewe unayeambiwa ni kuteli. Mtu wako anasema kwamba ni kuteli. Umesikia? Unapiga show, unapiga demonstration siku hadi za kukopa, yani ambazo sio zako. Una demonstrate vitu vya ajabu. Kichwa kibaki kinafanya hivi. Kichwa kinawaka moto. Naongea na kijana wangu. Nyewe wengine wote. You getting my point? Lakini mpaka yule mwanamke akasema hivi, ila watu sio wazuri. Yaani watu walikuwa wanakuongelea hapo, wanakuongelea kwa udogo. Yaani watu wanakuongelea kwa udogo, kumbe wewe ni mkubwa hivi. Meanwhile kuna watu wanaongelea kwa ukubwa, alafu mzee ukitokea watu wanashangaa kwamba huyu ndo. Now, ikitokea kwamba jina lako limekuwa kubwa kuliko uwezo wako, Mungu atakachokusaidia ni kuanza kukusaidia ukue, uweze kumatch ukubwa wa jina lako. Lazima uwe conscious kujua kwamba una wajibu wa kukimbizana na jina lako. Usikubali jina liwe kubwa sana kuliko uwezo wako. Ni kitu kibaya, kwa sababu jina linapokuwa kubwa sana linawatengenezea watu expectation fulani kuhusu wewe. Alafu wakija wanakuta hauwezi kudeliver walivyotarajia. Next time hawataki kufanya kitu tena na wewe. Remember, jina kubwa tumesema ni zawadi ambayo mtu anampa, Mungu anampa mtu. So Mungu anaweza akakupa. Yaani, sikia watu wa Mungu, it can happen. Yaani Mungu anaweza tu akafanya hivi fa fa, alafu jina lako likawa kubwa mjini. Issue ni kwamba watu wakija watakuta ukubwa wa jina una match na uwezo. So be very quick kwenye training zako, uhakikishe una catch up na ukubwa wa jina lako. Usiruhusu jina likabaki kuwa kubwa alafu uwezo wako ukawa chini. You getting what I'm saying? Are you hearing what I'm saying? Match ukubwa wa jina na uwezo. Kimsingi uwezo uzidi jina lako. Intend for that to be so. Kama kuna vitu vya kujifunza, jifunze. Practice. Nyuma ya pazia, fanya practice za kutosha. Grow yourself. Mimi nimewaitaga watu mahali kufanya vitu nikawa disappointed. I will never forget wakati fulani tulikuwa Mwanza na tulikuwa tuna kongamano, tumeandaa kongamano, tukambrand yule mtu wa Mungu, tukambrand. Kwa sababu tumesikia habari zake. An apostle of God. Hai. Na sisi tunaaminika pale, tunajitahidi katika udogo wetu huo, tuna mambo yetu na sisi tunapiga piga fire. Tukamwambia yeye ajaye, hatustahili hata kulegeza gidamu za viatu vyake. Bwana Bwana. Bwana Bwana. Bwana Bwana akaja, Bwana akaja. Na people came kwa sababu wanaamini maneno yetu. Siku ya kwanza akafanya madudu. Tukasema amechoka na safari. Safari ilikuwa ndefu, anahitaji time ya kurest, a refreshing. Na yeye mwenyewe akasema kesho mtaona maajabu. Kesho ikafika. Zamu yake ya kuhudumu ikafika. Nusu saa ya kwanza tunatafuta maajabu hatuyaoni. Nusu saa ya pili tunatafuta maajabu hatuyaoni. Risala pili tunatafuta maajabu hatuyaoni. Siku ya tatu inabidi ushike mikono kichwani useme Yesu wangu nisaidie mimi, kwa sababu hapo aibu sio yake, hapo aibu ni ya kwako. Hawamjui, wanakujua wewe ambaye uliwaambia mnafikiri mimi ni fire, subirini aje, you will see true fire. Usiwahi kuruhusu reputation yako iwe kubwa kuliko uwezo wako wa kudeliver. It's a bad thing. Bwana asifiwe. That was it for today.